Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa penzi la mtu hata siku moja huwaga hariibiwi, halipokonyeki. Yaani riziki kama ni ya kwako ni lazima tu kuna siku ambayo utakuja utaipata tena. Hivyo ndivyo ambavyo wabongo wamekuwa wakizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course zimekuwa ni moja ya kauli nzito ambazo zimefanya watu wengine kuweza kuamini ya kuwa iwapo kama Mungu amekuandikia riziki yako basi hakuna mwenye uwezo wa kuweza kuiba. Of course, habari kubwa zaidi ambayo inaendelea mitandaoni ni habari ya aliyekuwa mpenzi wa Esma Platnumz, kijana mmoja hivi ambaye alionekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa pamoja na Esma Platnumz, lakini pia Esma Platnumz kuweza kumweka mpaka kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, kuweza kuonekana ya kwamba amerudiana na mpenzi wake wa zamani kabla hajatoka na kuelekea kwa Esma Platnumz. Kwa wale ambao hamfahamu ni kwamba yule mpenzi kijana ambaye tulikuwa tunamuona kwenye mitandao ya kijamii akipostiwa pia na Esma Platnumz akiwa anaandika baadhi ya maneno kuhusiana na penzi lake jipya, sasa hivi hayuko tena na Esma Platnumz. Tokea kipindi Esma Platnumz yatangaza ya kwamba ameingia kwenye mahusiano yake ya zamani na Petit Man, sasa hivi tumeona ya kwamba ni kweli amezama kwenye penzi lake la zamani ambalo alikuwa nao siku za nyuma. Lakini yule ambaye sasa alikuwa ni mpenzi wake naye tena amerejea kwenye penzi lake pia la zamani, ambapo mpenzi wake alikuwa anafahamika kwa jina la Baby J, na Baby J alikuwa ni mpenzi halali kabisa ambaye alidumu naye kwa zaidi ya miaka 2 kwenye ulimwengu wa mahusiano. So habari kubwa zaidi ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba aliyekuwa mpenzi wa Esma Platnumz right now hayuko naye tena, bali amemrejea tena Baby J ambaye naye ndiye aliyekuwa mpenzi wake kabla kutekwa na penzi la Esma Platnumz. Una maoni gani juu ya hili? Make sure kwamba umetune in hapa ndani ya HBTV. Make sure pia umesubscribe na make sure umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Mimi ni Tage Has Billion, I mean HAS then BILLION, Has Billion amount.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.